Vipi mganga Kitumbo, Kifimbo na dadake Chalieye wako wapi?
Dada, mi bado sijafa, nisaidie.
Binti mzuri, umemwona mganga Kitumbo? Yaani ana mbwembwe. Mganga Kitumbo, unajua unanikumbusha enzi za shangazi yangu.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, e Mwenyezi Mungu, tazama majira na saa hii, mtoto wako niko mbele zako, naomba msaada wako mfalme wa amani. Tazama majira na saa hii, ndoto ninazoenda kuziota, mfalme wa amani. Navunja kila nguvu za mwovu ibilisi, shetani anaweza kujiinua katika usiku huu, e Baba. Navunja mikataba yote ya kiroho mbaya zinaweza kujiinua katika usiku huu, mfalme wa amani. Navunja roho mbaya zinaweza kunifuatilia usiku huu, e Baba. E Mwenyezi Mungu, bariki familia yangu, bariki kila mmoja mmoja majira na saa hii, e Bwana. Bariki kila mmoja mmoja majira na saa hii, mfalme wa amani. Bariki anayeweza kutembea majira haya kwenye vyombo vya moto, e Baba. Bariki familia yangu, mbariki mama yangu, mbariki kaka yangu huko alipo, e Bwana. Mbariki, mfanye mwenye hofu ya Mungu.
Shangazi alikuwa na nyama zinamwagika. Yaani sipati picha. Ungelikuwa mshangazi, watu wangekuwa naruka na wewe tu. Mganga Kitumbo bwana, unanichanganya. Ni hizi hizi nyama tunazokula au? Basi sawa, acha tuendelee kuwasubiri.
Watakuja. Tuendelee kusubiri.
Akukumbuke wewe huko alipo. E Mungu, sifa na utukufu na virudishe kwenye mikono yako. Naomba utukufu na heshima virudi kwako, mfalme wa amani. Ulisema sisi bila wewe hatuwezi. Ulisema bisheni nanyi mtafunguliwa. Ee mfalme wa amani, ulisema bisheni nami nitawafungulia. Ulisema tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtapewa. Mfalme wa amani, niko mbele zako, naomba, nahitaji kupewa mfalme wa amani. Naomba, nahitaji kupewa mfalme wa amani.
Pumbavu mkubwa wewe. Usiku usiku unapiga piga makelele. Hivi huoni kama watu wamelala? Eh? Embu lala huko.
Mimi naomba tu, maana nimeota ndoto mbaya.
Pumbavu mkubwa wewe. Ulichokuwa unakiomba nini wewe? Unajifanya unamjua sana Mungu. Naomba ulale. Sawa.
Sawa.
Lala. Pumbavu mkubwa wewe. Lala huko. Huyu mtoto ni mpumbavu sana. Nimeshalimaliza tatizo. Tuondoke.
Sawa.
Mbona mnachelewa?
Samahani mkuu, kuna jambo lilikuwa linatukwamisha lakini tumelimaliza.
Ina maana hamjui umuhimu wa kikao?
Samahani sana mkuu, lakini kabla ya kuzungumzia kafara nilikuwa naomba kuongea jambo.
Jambo gani hilo Njali yeye?
Sisi kama wanachama naona kuna jambo tunafichana mkuu.
Unamaanisha nini Njali yeye?
Mkuu, kuna jambo ananificha, nilikuwa nahitaji aniweke wazi.
Unajua Njali yeye, unataka kunichanganya, lakini siku zote mtoto akililia wembe mpe umkate, si ndio? Au mnasemaje walume wenzangu?
Uko sawa.
Mdogo wako Njali yeye alimpa mimba mpwa wangu, lakini akakataa. Yaani mimi sikutaka kubishana naye. Aku aku aku, nikampelekea mioto, nikamwona akaruka kishundu. Nikamwambia vipi? Akasema unaniumiza.